Nani hajawahi kuambiwa pambana uwe namba moja, pambana uwe mshindi, pambana uwazidi wengine? Nani hajawahi kuambiwa? Tumefundishwa na wazazi wetu toka tukiwa wadogo kwamba kwenye chochote tunachokifanya lazima tuwe on the top. Tukiwa darasani tuwe wa kwanza, tukiwa kwenye riadha tuwe wa kwanza. Na always tumekuwa tukijengeka hivyo na tumeamini kwamba the right style ya competition ni kuwa wa kwanza. So mimi si hatuwalaumu wazazi wetu kwa sababu hivi ndivyo ambavyo wamekuwa wakifundishwa wao na wametufundisha na sisi. Lakini ukichunguza, ukiingia ndani kidogo, unagundua this is the wrong competition. Na hiki ndo nataka tuongee. Kwa mfano, ukitaka kushindana uwe wa kwanza darasani, maana yake ni nini? Wengine wawe wa pili, wa tatu na kuendelea. Tafsiri yake ni nini? Ni kweli ungetamani au ungewish wengine nao waperform kama wewe? Hapana, kwa sababu si unataka uwe wa kwanza. Na je, kwa namna moja ama nyingine, si ni kweli kwamba pengine unawaombea wengine wasifanye vizuri ili wewe uwe wa kwanza, si ndio? Watu wengine wamefika mahali pia kwamba ikiwezekana hata amuombee mtu mwingine aumwe ili yeye awe wa kwanza. Kwa hiyo tumekuwa tukilelewa na tukiwa tunaishi tukitamani kuwa wa kwanza. Sasa hili sio jambo baya kwa upande mmoja, lakini upande wa pili naomba tuongee kitu. Mimi kuwa wa kwanza kwa kuwashinda wengine, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba pakitokea mapungufu yoyote ya wale washindani wangu, mimi nayatumia yale mapungufu kuwa win. Kwa hiyo kama nashindana na watu wengine, maana yake ni kwamba ninashinda because of their weaknesses and not because of my strength. Yaani ninashinda kutokana na mapungufu yao na wala sio uimara wangu. Kwa hiyo kama dunia inaendeshwa katika mtindo huu wa mashindano, maanake watu wengi tunaowaona wako juu ya riadha, kwenye biashara, kwenye maisha, kwenye nini, wako pale sio kwa sababu ya strength zao, bali kwa sababu ya weaknesses za opponents wao. Na kwa lugha nyingine tutaweza kuwa sahihi kabisa kusema kwamba dunia inaongozwa na weaknesses and not strength, kwa sababu style ya competition tulionayo ni competition against others, others to fail for us to succeed. And to me this is a wrong competition, kwa sababu hatuipi humanity the best chance to express itself, to express the strength, to express the ile competencies. Lakini tunaishi na kupambana na kuwin katika style ambayo we are just utilizing the mistakes of others. Ni sawa na mtu ambaye anakimbia kwenye riadha alafu wako katika wanakaribia finishing line, akamtegeshea mguu mwenzake akaanguka, yeye akashinda. Kwa hiyo hujashinda because of your strength, it's because of the weaknesses ulizozicreate kwa mtu mwingine. This is the wrong competition. Na ni competition ambayo inafanya zile true potential zako zishrink kwa sababu you don't express them. So what is the right competition? The right competition, kuwa wa kwanza sio jambo baya, kushinda sio jambo baya, lakini how do you win? Kwa hiyo the right competition ni ya wewe mwenyewe. Yani if today niliperform hesabu 80, kesho I want to be better than yesterday. So kila siku unatafuta the best version of you. Kama the best version of you itakufanya uwe wa kwanza, fine. Kama itakufanya uwe wa tano, lakini kwako is the best version kwa wakati ule, fine, that is a victory for you. Na kwa maana hiyo dunia itaongozwa na the true character, the true strength and not the fake, fake strength.
ambazo zina utilize weaknesses za wengine. So don't compete with anybody na don't wish anybody else kufail ili uwe succeed. Compete with yourself. Pambana na wewe mwenyewe kujaribu kuimprove kila siku. Jana nilifanya hivi, jana nilikimbia kwa dakika 10, kesho nataka nikimbie kwa dakika, not because I want to be the first, I want to be the better, ili uweze kufika the best version of you. This is the best competition. Now once you get to the top level, you might win or you might not win kwa viwango vya kujilinganisha na wengine, lakini moyoni mwako kila siku utakuwa umeshinda, kwa sababu today becomes better than yesterday and yesterday becomes better kuliko siku iliyofuata. And then as you go on, that joy of victory will be seen in you, hata kama watu wengine hawakuoni kama wewe umefanya vizuri, lakini wewe mwenyewe unajua version yako ni ipi, na you become the best person ever. This is the right competition. Na ukifocus maisha yako katika competition ya namna hii, huhangaiki na mtu, huhangaiki kusema sijui itakuwaje, hakuna. Huhangaiki watu wakikwambia, wakikuona kama umefeli, wanakuona wewe una smile kwa sababu wewe unajilinganisha na the last point. Where were you and where are you now? Naandika kitabu The Wrong Competition, na I will explain a lot this, but I hope umepata kitu. Hebu niambie wewe umeonaje hii angle ya, I don't know, what do you feel? Is it the right angle? Is it the right concept? How do you feel? God bless you. 2020, believe, begin, become. Kanyaga twende.